Linasema CCM mambo hadharani, yakataa majina ya wagombea wa wilaya 4. JPM atoa taarifa ya Kinana kutohudhuria vikao. Wasaka urais Zanzibar wapewa karipio kali, kundi la uhalifu la sambaratishwa. Gazeti la Habari Leo, 300 atibiwa maradhi ya moyo JKCI kila siku. Mwigulu azitwisha zigo la mauaji utekaji asasi za dini. DCI yatinga Interpol asifu imara wa vyombo vya ulinzi. CCM yakanusha Kinana kujiuzuru, wanachama kufukuzwa. Gazeti la Mtanzania, CCM ya JPM yaukabili mvumo wa mpasuko, hoja ya Kinana wabunge wanaodaiwa wasaliti yaitia kapuni, yapitisha majina 161 alimo la Mbasha, mabrigedia, majenerali na luteni. Jinsi Lissu alivyofunika matukio 15 mwezi Septemba. Polisi ilivyomwachia mtuhumiwa anayeiba akaunti ya padri, ilivyomnyaka anayeiba akaunti ya padri. Gazeti la Tanzania Daima, mke wa Lissu afunguka, asimulia tukio zima, bodaboda ilimsaidia kuwahi Dodoma. Hofu ya Kinana kujiuzulu yatanda, Lema Nassari kuanika video ya rushwa. Askofu Niwemugizi atamani kuteta na JPM, na 90% ya bajeti ya tibu magonjwa ya uchafu, asema waziri Ummy. Gazeti la Daily News, Sunday News ambalo ni mahsusi kwa ajili ya michezo linasema adhabu ya kifo kuendelea, sio kazi yetu kuwapa elimu barabarani, asema mkuu wa jeshi la polisi wa usalama barabarani Afande Muslim. Viongozi wa kiroho wanao jukumu la kufundisha jamii maadili mema, asema waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba. CCM yataka wagombea wapya wilaya 6. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unasema Yanga yashindwa kuishusha Mtibwa, Tanzanite ya hapa kuifunga Falconets leo, na Kichuya Tambo apata mkataba wa matangazo ya biashara, Toto ya ichapa Transit Camp. Gazeti la Tanzania Daima ukurasa wake wa mwisho, sare za tawala VPL zazuia mabadiliko top 3 Simba kupindua leo. Stand vs Simba ni kuharibiana tu, Tanzanite kulipa kisasi kwa Falconets leo. Fiesta, oh, asante. Mtanzania, Mtibwa yaigomea Yanga, Tanzanite yasaka ushindi mnono kwa Nigeria. Gazeti la Habari Leo, Yanga yakwama kwa Mtibwa, Tanzanite kutupa kete muhimu leo, Simba stendi kitaeleweka, Mourinho agoma kumpumzisha Lukaku. Gazeti la Mzalendo upande wa michezo, Tinoko aifanyia Yanga unoko, Simba kazi kwao leo, Man United Spurs zagawa dozi nene, Chuchu anze asema sina mpango wa kuolewa. Na gazeti la Dimba linasema hatuiachi stendi salama, Simba yaahidi mauaji Shinyanga, Kichuya akumbusha baa wake 2016, kocha ambaye asema Yanga nipeni timu muone. Suluhu Yanga visi Mtibwa si bure, mbishi Cavani amwachia Neymar penalti, Lukaku mtu mbaya, Man U yaua. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, hawataki ujinga, United yaendelea kugawa bando za 4G, Man City yaiua Chelsea darajani, mbishi Cavani amwachia Neymar penalti, Al Ahly vitani Afrika na Etoile du Sahel. Gazeti la Spoti Leo, he mtani umedoa kwa heri, Simba bana watangaza raha Shinyanga, Mavugo umemsikia Tambwe. Hodi ya bundi mamilioni ya APL tishio, miaka 10 ya mauaji ya Lucky Dube za Manchester zikamatiki. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili, za Manchester zikamatiki, Christmas ya mtoa povu Klopp, Lukaku kila kitu Manchester. Gazeti la Mwanasoka, tunawapiga sindano za punda, mikakati ya sukwa upya sasa ni raha mwanzo mwisho. Bozi mpya kwanza kwa wapiga kelele wa Stand United. Simba kucheza mechi 3 Ulaya, wazungu wanne wapania kumng'oa Mogu. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili inasema mshangao, Laura azidi kuitafuna ndoa ya Rooney. Na mpenzi mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM, Hadi hapo ndo tumefikia mwisho wa kipindi cha Asubuhi Njema kwa siku ya leo. Jina langu ni Kibwana Dachi, na kwa niaba ya wenzangu ambao ni Moses Masenga upande wa fundi, Halid Famao upande wa graphics, Juliet Gabagambi ambaye ni mrusha matangazo, na kule upande wa Magic FM yupo Governor Moses Mtente. Tunawatakia utazamaji wa vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10, na asanteni sana kwa kuwa nasi muda wote huo.